Hata tukiamua tu katika mapato. Juzi nilikuwa naongea na mabalozi hapa. Dodoma ndiyo inaongoza katika majiji, katika halmashauri, katika manispaa na kadhalika, Tanzania nzima kwa kukusanya fedha nyingi, bilioni 24.5. Sasa unaweza ukajiuliza Dodoma kuna nini? Huyo mkuu wa mkoa wa Dodoma, rasi wa Dodoma, mstahiki meya wa Dodoma, dedi wa Dodoma na wananchi wa Dodoma wana jinsi za namna gani ukilinganisha na Dar es Salaam ambayo ina population ya watu milioni 5.5, malengo yake ilikuwa bilioni 12 nayo hayajafikiwa, wakati Dodoma imekusanya mara mbili zaidi ya hata malengo ya Dar es Salaam, na population ya mkoa mzima wa Dodoma nafikiri ni milioni 2. Sasa unaweza ukajua hapo kwamba hapa Dar es Salaam kuna upigaji tena wa nguvu, lakini viongozi wapo. Na hata wilaya ya Kinondoni aliyokuwa anaiongoza hapi ndio ya mwisho katika miji, mpaka nikaanza kujiuliza sijui ni mtengue hapa hapa huo. Kweli wala sifichi. Nikasema ni wilaya ilikuwa ya upinzani na nini na kadhalika. Lakini hivi vitu vinatia aibu. Kwa nini katika majiji ambayo yako sita, Mbeya liwe jiji la mwisho? Why? Yaani jiji nililolitangaza miezi miwili mitatu iliyopita ndio linaongoza. Majiji yameyotangazwa miaka mingi yapo. Sasa nikawa najiuliza, nimejiuliza sana kwamba labda tuweke mikakati ya aina fulani. Jiji lisipokusanya, likitangazwa lisipokusanya mahali fulani linashuka chini. Utaitwaje jiji wakati hata hujui kukusanya? Halafu fedha serikali inakuwa inapeleka kule za kukufanya uishi. Ni controversial nyingi.